Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, katika dini ya Kiislamu kuna nguzo kuu tano ambazo ni muhimu sana katika imani yao, nazo ni shahada, yaani kukiri imani, sala, zakati, swaumu na hija. Kalenda ya dini ya Kiislamu inaanza baada ya hija ya Mtume Muhammad kutoka Mecca kwenda Medina kunako mwaka 622 na kuanzisha jumuiya ya kwanza ya Kiislamu. Huo ndio mwaka mpya wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kalenda ya Kiislamu inajulikana kama Hijri au Lunar kwa vile inafuata mwandamo wa mwezi. Hii ndiyo inayotumika katika matukio ya imani na tamaduni zao kama sikukuu na mfungo. Kwa sasa kalenda ya dini ya Kiislamu tuko mwaka wa 1441. Ramadhani inatokana na neno la Kiarabu Ramida au ar-ramad likimaanisha ukavu. Ramadhani ni kati ya miezi muhimu sana katika dini ya Kiislamu. Ramadhani ni mwezi mtukufu kwa Waislamu kwa sababu ni katika mwezi huu Mwenyezi Mungu alimpatia Mtume Muhammad sura ya kwanza ya Kurani tukufu kunako mwaka 610. Sura hiyo Al-Fatiha, yaani ufunguzi, ina somo yote katika kila sala kwa Muislamu. Hivyo ni maarufu kama mama wa kitabu au mama wa Kurahani. Hii ni sura inayomwalika Muislamu kutambua ukuu wa Mwenyezi Mungu mweza wa yote, kuomba ulinzi na huruma yake na kuendelea kumsifu. Ramadhani ni mwezi wa tisa katika kalenda ya dini ya Kiislamu ambapo Waislamu wanaalikwa kufunga, kuacha anasa na kusali zaidi ili kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Japo Waislamu wanasali kila siku tena mara tano, inaaminika sala katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani inabeba uzito zaidi kwa kuwa ni katika mwezi huu Mtume alikutana na Allah. Ramadhani inaanza rasmi baada ya kiongozi wa kidini kutangaza kuona mwezi mpya. Hiki ni kipindi cha Waislamu cha kusoma Qur'ani, kutafakari na kukua kiroho, yaani kupata thawabu. Sala ya usiku katika kipindi hiki kadiri ya ahadi ya Mwenyezi Mungu, anayeisali kwa imani na kuomba rehema, dhambi zake za nyuma zote zinafutwa. Ramadhani ni kipindi cha kujenga umoja kwa kuonesha mshikamano kwa Waislamu wote duniani kwa njia ya mfungo na sala. Kufunga ni nguzo ya nne ya imani ya dini ya Kiislamu. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu anapaswa kufunga, kuacha chakula na kinywaji kuanzia jua linapochomoka mpaka linapozama. Kwa tamaduni, mfungo huvunjwa kwa maji na tende jua linapozama. Mlo wa kuvunja mfungo unaitwa futari. Mfungo unawakumbusha Waislamu kwamba mtu sio mwili tu bali ni roho pia. Ramadhani ni kipindi maalumu cha waamini wa dini ya Kiislamu kutoa huduma kwa jamii, mfano kusaidia maskini na kushirikishana kile walichojaliwa na wahitaji. Wanaalikwa kuadhimisha kila Ramadhani kwa uadilifu kama ndio mwisho wa kila mwamini, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe maovu waliotenda. Ili mfungo ufanikiwe, ni lazima kuweka nia kwa kufuata sheria za mfungo. Kama mwamini amevunja mfungo, basi inabidi kulipizia baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani. Mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kabla ya kuvunja mfungo, wanasema takbir, yaani Mungu ni mkubwa. Baadaye wanasherehekea kwa pamoja Idul Fitri. Wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki wanakutana kusherehekea. Kwa tamaduni pia, Eid el-Fitri ni siku ya kutoa msaada kwa maskini na wahitaji ili nao waweze kufurahi katika sikukuu hiyo kubwa. Kwa hiyo kwenye sikukuu ya Idi wanaofaidika ni wengi, labda ndio maana Waswahili husema mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Waislamu wanatakiana baraka za sikukuu hiyo kwa kusema Idi Mubaraka, kwa kujibu mina aidini wal faizini, yaani sikukuu yenye baraka. Tuwe miongoni mwa wale wanaostahili na washindi. Shukrani zangu za dhati zinamwendea Maalim Padri Innocent Miku wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu.